Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuainisha hichi kikao pamoja akiwa ameambatana na wenyeviti wote wa wilaya. Ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo la kuigwa, ni jambo ambalo litaleta mageuzi na mapinduzi makubwa sana ya maendeleo hasa katika mkoa wetu wa Tanga. Waheshimiwa viongozi, mimi naamini kwenye ushirikishwaji, kwamba pamoja na dhamana ambayo nimepewa ya waziri wa maji, kwamba jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo, basi utakwama kesho. Mheshimiwa viongozi, mimi baada ya kupewa dhamana ya Wizara ya Maji kwa eneo la mkoa wa Tanga, nimekaa na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tanga, pamoja na utekelezaji wa ilani, pamoja na mipango na miradi ambayo tutataka tutekeleze wizara, lakini ipo miradi ambayo ukifanya basi inaleta matokeo makubwa sana katika lile eneo, kwa sababu tunapozungumzia swala la maji, maji si huduma, maji pia ni siasa ambayo inalinda chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana, na kama nilivyoeleza, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tanga ni wapambanaji kweli kweli. Nilipata nafasi na wakanieleza miradi ile ya kimkakati tukiifanya basi katika mkoa wetu mambo yetu yatakuwa mazuri. Labda nianze na Mheshimiwa Sara. Hakuna asiyefahamu eneo la Mkata. Yaani zamani ukipita taswira ya Mkata pale yalikuwa ni madumu ya maji. Tunatambua kabisa tulikuwa na mabwawa ya Manga na mengineyo. Yaliwekewa fedha, lakini fedha zililiwa, lakini matokeo hakuna. Tulifanya kazi kubwa, kazi nzuri pale. Leo wanamkata wanapata maji ambayo yanaweza kuwahudumia wanamkata, lakini Mkata ni senta kubwa. Nimetoa pia maelekezo maji yale ya DAWASA ambayo yapo pale yaunganishwe yaje pia katika jimbo la Mkata, eneo la Mkata, watu waweze kupata kuendelea huduma ya maji safi na salama. Lakini pia tulipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Ruben na Mheshimiwa pia Sari. Ananiambia fanya mambo yote. Ndugu yangu, mimi ni mradi wa miji 28 ambao kwa jina linaitwa HTM kwa kipindi hicho. Huu ukiutekeleza, sisi umeshatuvalisha nguo, kwa sababu eneo la Handeni hata ukichimba kisima huwezi ukapata maji. Tunaomba mradi huu ukiutekeleza, hebu pambana, umekuwepo muda mrefu, umezungumzwa muda mrefu, lakini naamini huu mradi ukitekelezwa mambo yatakuwa mazuri sana. Basi sisi tukaingia ndani zaidi kuona namna gani mradi tunaweza tukatekelezwa, tukafanya mahusiano, lakini pia tukamshirikisha Mheshimiwa Rais juu ya utekelezaji wa mradi huu. Namshukuru Mheshimiwa Rais. Pamoja ni swala la Handeni, tumeongeza fedha kwamba tumetoka Handeni utakwenda katika wilaya 4 na mradi wa zaidi wa bilioni 170. Si jambo jepesi, ni miradi ya miji 28, lakini katika mkoa wa Tanga miji zaidi ya 4 inaenda kunufaika na fedha zake zipo. Mradi Mheshimiwa Mwenyekiti upo 51%, tenki kubwa pale Handeni limekamilika, lakini kama unavyofahamu maji ni siasa. Huu mradi fedha zake zipo na hakuna kisingizio. Nimesema swala la ushirikishwaji, tumefanya kikao na mshukuru meneja wa mkoa wa Tanga Pendo pamoja na injinia wa HTM kaka yangu Yohana. Tumefanya kikao cha viongozi wote wa chama, nimewapa status ya kazi ambayo inafanyika, lakini pia nimetuma timu ya wizara imepita katika majimbo yote kuona uhalisia wa utekelezaji wa miradi, status ipoje. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nikimaliza ziara nitakaa muda mrefu katika mkoa wa Tanga na nitapita katika kila jimbo na timu yangu ya wizara, sehemu ambayo inahitaji utatuzi wa haraka tutakwenda kufanya hivyo. Lakini kwa timu ambayo nimeitanguliza, kuna baadhi ya miradi ambayo nimeona kwamba pamoja na changamoto fedha, mimi miradi hii ya kimkakati ambayo tumeitengeneza ipo 69, kwamba ikikamilika asilimia zaidi ya 85 vijijini tunavuka na asilimia 95 tunavuka. Kwa hiyo tuna huu mradi wa miji 28, huu tuna uhakika Mheshimiwa Mwenyekiti utakamilika tu. Tupo asilimia 51, tunatakiwa tutandaze kilomita 100 na 180 na lakini sasa hivi tumeshakwenda 103. Kwa hiyo ushauri ambao nimetoa juu ya mradi huu na Mheshimiwa Rubeni ameomba na Mheshimiwa Sara ili tuweze kukamilisha kwa wakati kabla tujaingia kwenye uchaguzi mkuu, kazi ya utekelezaji wa mradi ule wa Handeni kwa maana ya HTM na miradi mingine ya miji 28 utafanyika usiku na mchana, kwa Sababu hatuna kisingizio, fedha zake zipo. Kwa hiyo kama fedha zipo, na maana mkandarasi aongeze idadi ya watu ili tuweze kukamilisha hii kazi, tuendelee na mambo mengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishia huu mradi wa miji 28 tutaukamilisha, na tunamuomba Mheshimiwa Rais atakapokuja basi akawekee jiwe la msingi. Lakini kwa kweli waheshimiwa wabunge katika ile eneo wamelipambania sana. Lakini pia tuna mradi ule wa Kabuku Segera. Mheshimiwa Salwa, moja ya maeneo haya pamoja na mradi huu wa mkubwa wa HTM aliomba tupate huu mradi kupitia chanzo cha Mto Pangani. Pia mkandarasi tumeshampa advance payment, hana kisingizio, zipo certificate ambazo ameziraise, na namshukuru Mwenyezi Mungu tulikaa na Mheshimiwa Mwigulu tumemwambia zipo sekta ambazo ndio tunaleta maendeleo, lakini zingine zipo za kisiasa. Tuna miradi mingi ya kimkakati, tunaomba nguvu yako. Kwa kweli ametuelekeza mimi na mwenzangu Bashungwa tumpelekee listi ya madai. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajua atakavyofanya ili tuweze kupata fedha, ili tuweze kuhakikisha tunaisakamua miradi ambayo inaendelea. Lakini eneo lingine ni kwa Mwana FA. Hata kabla hajawa mbunge, siku ile tulienda kwenye kampeni yake, akaniambia kaka, nakuombea wewe waziri wa maji, na kweli nimekuwa waziri wa maji. Cha kwanza ambacho tumefanya kwa Muheza kabla huu mradi wa miji 28, nikaona haja tuweze kuona namna gani wanapata bajeti mbili, tukaunganisha na Tanga UWASA ili iweze kuungana na tuweze kuyatoa maji yaliyokuwepo Tanga, ili walau tupunguze changamoto ya maji katika eneo la Muheza. Kwa kweli kipande hicho kimeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa, lakini kuondoa changamoto kabisa ya mji wa Muheza ni huu mradi mkubwa wa miji 28 na unakwenda kukamilika. Tupongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, alikwenda pale eneo la Muheza, mkandarasi alikuwa hajaanza kazi na sasa kazi ameianza, na tukianza ziara tutakuwa na Mheshimiwa mbunge, tutaenda kazi kuona ambayo imeenda, na kama kuna changamoto basi tutaitatua katika eneo husika. Lakini kwa Tanga mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, amefanya kazi kubwa. Jiji la Tanga watu wanaongezeka na mahitaji yanaongezeka. Alipoingia bungeni akaomba fedha hasa maeneo ya pembezoni yalikuwa hayapati maji ni 30. Wanasema ukipigana vita ugenini, nyumbani kuwe na amani. Kwa hiyo naibu katibu mkuu utaendelea kuwepo kama tutashika mkono ndugu zetu pia katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini eneo la Kilindi kwa kweli, kwa dhati, moja yenye changamoto ilikuwa kubwa ni eneo la Kilindi. Wakati mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukasema watu wana shida za maji, lakini kuna maeneo wana dhiki ya maji. Mheshimiwa Kibua, pamoja na kazi kubwa utakayokuwa umefanya, wana Kilindi watakukumbuka juu ya utatuzi wa swala la maji. Tumpigie makofi mengi sana. Yeye ameniambia, Aweso, tukijenga hii miradi ya uchimbaji wa visima hatutofika, kwa sababu fedha zinatumika nyingi, lakini maji tunakuwa hatuyapati. Tunaomba tuanzishe mradi mkubwa wa Kwadibuluma. Nikamwambia kweli miradi mikubwa namna hii mingi inajengwa na fedha za wafadhili, lakini acha tufanye uthubutu. Na kweli tumefanya uthubutu, tumepata fedha za kuanzia kwa maana advance payment, na sasa hivi mkandarasi ameraise certificate. Nimeshamueleza kwamba tumewasilisha hazina na Mheshimiwa Mwigulu katika maeneo yale ya miradi ya priority ni moja katika mradi wako. Kwa hiyo naamini mradi huu wa Kwadibuluma ukimalizika, eneo la Kilindi na Songe mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini pia katika hizi fedha ambazo tumezitoa nadhani zitapatikana pia katika bwawa la Umbuti, nadhani Umbuti zipo katika mgao ambapo tunakwenda kuwapatia hasa katika eneo pia la Kilindi. Lakini kubwa nadhani Wizara ya Maji, tuna huu mradi mkubwa wa miji 28 utafika mpaka Handeni. Handeni imepakana na Kilindi. Ni vema Yohana huko mbele kuhakikisha maji yanofika Handeni na yaingie mpaka Kilindi yaweze kuungana na yale ya Kwadibuluma, watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Lakini for the future vision kwamba jiji la Tanga linategemea mto Zigi. Zigi tunaenda kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona mto Zigi kina kinafanyaje? Kinapungua. Ni vema mkaanza kutafakari sasa. Sasa hivi Tanga wana maji mengi, lakini Tanga ni jiji la viwanda na vision ni kubwa inayokwenda sasa hivi. Sasa ni vema maji yatakayokuwa yamefika Muheza ama Pangani, ni vema pia kadirectiwa kwa ajili ya jiji la Tanga kuwa na vyanzo vya uhakika na kuhakikisha jiji la Tanga linakwenda vizuri. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata dhamana ya wizara hii ya maji, ni ahidi sitokuwa kikwazo. Na waheshimiwa wabunge tunafanya kazi kwa ukaribu, na mimi ni nyumbani, na ndio maana tunaondoka na timu ya wizara. Nishafanya tathmini Na hata presentation ipo na miradi inayofanyika ipo, naamini ni kuipampia fedha ili kuhakikisha kwamba inaenda kukamilika na watu wanaweza kupata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwa mageuzi makubwa ambayo amefanya kwenye sekta yetu ya maji. Sekta ya maji, ndugu zangu, ilikuwa ni sekta ya kero na lawama. Bunge tunaenda kwenye bajeti, unarudishwa kwenye particle cast, wakati mwingine bajeti zinakataliwa. Lakini leo hata kwenye mwenge miradi ambayo ilikuwa inakimbiliwa ni miradi ya maji. Hivi karibuni tumepokea endorsement ya World Bank, tumeshindanishwa na zaidi ya nchi 42. Tumeongoza Wizara ya Maji miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo haya ni mageuzi makubwa, lakini changamoto ambayo tunaiona ni ile eneo la kifedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naye una nafasi kama mjumbe wa kamati kuu, naamini utaweza kupata nafasi pia ukateta na Mheshimiwa Rais kwamba kazi kubwa imefanyika, miradi ipo, lakini pia kuna vijihela kidogo kidogo ambavyo tunaweza tukaviboost baadhi ya sekta ambazo zenye siasa ili tuweze kuleta mageuzi makubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu inshallah atakufanyia wepesi. Tunawapenda wabunge wenu na waheshimiwa viongozi, wenye viti wa wilaya na chama chetu. Hatuna chama kingine, sisi chama chetu ni Chama cha Mapinduzi. Tutakipigania na tutakisimamia kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, na dhamira yako njema Mheshimiwa Mwenyekiti iweze kutimilika. Na watumishi wa wizara yetu ya maji pamoja tunaweza tukasema tupo serikalini, lakini tujue tu mishahara yetu na kazi ambazo tunazozifanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna chama kingine. Kwa hiyo nguvu zetu, mawazo yetu na fikra zetu ni kuhakikisha tunapambana usiku na mchana ili kuweza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mmoja katika viongozi hapa ameridhika na maelezo hayo, na hasa pale ambapo umechukua ahadi ya kuhakikisha kwa tunaanza kwenda kupunguza changamoto hizi, baadhi ya maeneo wakandarasi warudi ili kazi iendelee. Kiukweli tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tukuombe kwa nafasi yako utufikishie salamu zetu za shukurani nyingi sana kutoka mkoa wa Tanga kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa swala zima la ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, hususan barabara za kimkakati ambazo zinakwenda kuchangia kufungua mkoa wetu wa Tanga kiuchumi. Na sisi watu wa Tanga tulishajipambanua kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani. Tulishasema tuna kata 245 kwenye mkoa wetu, zote zitakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tuna majimbo 12 ya uchaguzi yatakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atapata kura nyingi sana kuliko mkoa mwingine wowote katika nchi yetu. Kiufupi tutaongoza na hili limejidhihirisha kwenye uandikishaji wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Tumeongoza, japokuwa alfajiri ukaja mwezi wa kwenye kikapu kwamba watu waswali Idi, lakini sisi tunajua tumeongoza watu wa Tanga. Tutaongea vizuri na Mheshimiwa Mchengerwa ili tujue imetokea nini, lakini kiukweli tumefanya kazi kubwa sana. Lakini tarehe 27 tunakwenda kuidhihirishia Tanzania na dunia kwamba kweli watu wa Tanga tumejipanga kuongoza kwa idadi ya kura za Mheshimiwa Rais, kwa sababu uchaguzi wa mwakani unafanywa tarehe 27 mwezi huu. Na sisi watu wa Tanga tumejipanga na tumeamua kujipanga hivi kwa sababu ya mambo makubwa ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Tanga, likiwemo swala zima la barabara kwa kiwango cha lami. Changamoto kwenye miradi ya barabara ni jambo ambalo lipo maeneo yote katika nchi yetu, ni jambo ambalo halitamalizika kwa muda mfupi tu, lakini kiukweli kwa mikakati ambayo wenzetu wa serikalini mnayo na sisi tunaridhika nayo, tunaona kabisa tunakwenda kufungua mkoa wetu wa Tanga Irudi ile Tanga ambayo tunaijua sisi. Unajua sisi tulizoea huko zamani wakati tunainukia tuko wadogo, Tanga ilikuwa ikiongoza kiuchumi kwa kweli. Watu walikuwa wengine walikuwa mnatoka Kagera, wazee wenu kuja Tanga kufanya kazi. Wanyamwezi walikuwa kutoka Tabora kuja Tanga kufanya kazi. Tunataka Tanga irudi kwenye hadhi hiyo, watu watoke maeneo yao kwenye nchi wakimbilie Tanga.
Kwa saa nyingine tunaomba TANROADS mnaweza tu mkapita angalau kukachongwa magari yakapita, wakati tunajua hizi changamoto zipo. Kwa mfano magari ya Tanga Mwakidila Machui yaligoma siku moja tu wakachonga TANROADS, magari yakarudi. Kwa hiyo tunaomba zisiteleke. Tunajua changamoto ya hela ipo basi, lakini at least kuchonga pale ambapo barabara imekuwa imeharibika sana. Lakini kubwa lililonifanya nisimame, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hatutamtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan kama hatutazungumzia suala la maboresho ya bandari ya Tanga na barabara zetu. Nimeanza kupokea malalamiko, madereva wanasema Tanga barabara hazipitiki sasa hivi, mzigo umejaa bandari ya Tanga lakini barabara ni finyu. Nimefurahi sana hapa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Mzava nikasema alhamdulillah, kama wenzetu mmeanza kuiona umuhimu sasa Tanga, Handeni, Turiani, Mzia tunaunganisha na hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti, kilichonisimamisha ni hiki tu, kazi ya Dr. Samia haitakuwa na maana kama barabara hii haitakuwa constructed au haitapanuliwa. Ni hilo tu nipongeze, na hili Mheshimiwa Mwenyekiti naomba liwe ni la kipaumbele kwa sababu mizigo imefurika tayari katika bandari ya Tanga. La mwisho ni dogo tu, mdogo wangu Bashungwa, mimi unaniita dada, uniiti hata siku moja mheshimiwa. Tuna kabarabara ketu kadogo pale Kiomoni Junction kwenda Mlingano ambako naenda kuungana na Mheshimiwa Mwana FA. Sio kilomita nyingi, kilomita 39. Lakini pia kwa sababu ya upanuzi wa barabara wa bandari ya Tanga tumejenga hoja, sijui manager wa TANROADS, inaweza ikawa pia ni bypass ya kutoka badala ya mizigo magari yote kupita Tanga Korogwe kwenda huku, yanaweza yakapita bypass ya Mlingano. Tena kuna viwanda vile vya chokaa kwa Liemba, unaenda kipande kwa Wadigo na Wadigo wakapate lami waione Wadigo wapande, alafu tunaenda kwa Wabondei kwa kina Mwana FA, na tulishaleta maombi, naamini iko kwenye bajeti ya 24 25.
Mimi nishukuru tu Mheshimiwa Waziri, na utufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais. Matatizo ya Muheza kwenye upande wa barabara, hasa upande wa TANROADS, ni mawili tu. Kwanza ni machache, niseme mawili. Kwanza tuna shida kubwa ya barabara ya Muheza Amani, na hii tulianza kujenga kilomita 7 zikakamilika, kilomita 4 halikadhalika kilomita 3, na sasa hivi tuna kilomita 3 na kidogo ambazo zimekamilika nazo. Lakini kwa miezi kadhaa sasa mkandarasi hayuko kabisa site. Mheshimiwa Waziri, ile barabara ina kilomita 38 na ile Muheza pamoja na kwamba ina tarafa 4, mimi kichwani kwangu naigawanya sehemu mbili, yani kuna milimani huku na huku bonde. Mwenyekiti anajua kwa nini nasema hivi. Kwa hivyo kwanza imerahisisha siasa za miaka kadhaa hii kuona kwamba ujenzi umekuwa ukiendelea na watu wamekuwa at peace kusema kweli. Mimi nikienda Amani sasa hivi, miongoni mwa mambo ambayo yanaulizwa, hili la barabara ambalo lilikuwa jambo la kwanza ya barabara ya Muheza Amani sio tena jambo linaloulizwa. Lakini tuko wenyewe kwa sababu tunasema hatutavua na nguo huku nje. Lakini ukweli ni kwamba baada ya mkandarasi kuondoka site kidogo tuna kauka kasi, kana tuchafulia siasa. Na mimi Mheshimiwa Waziri, mara zote nilizokuja kwako, nilizoenda kwa katibu mkuu, nimekuwa nikisema Mheshimiwa Waziri, hii siasa yangu unayo wewe, nusu ya siasa yangu ni barabara hii. Na nimekuwa nikiomba hata kama tunaongezewa kilomita 2-3, lakini mkandarasi awepo pale na aendelee kufanya kazi, wananchi waone. Wakati mwingine tunataka kutengeneza barabara, kutatua matatizo ya usafirishaji, usafiri na usafirishaji, lakini tunafanya shughuli ya kuuza matumaini pia. Mkandarasi akiondoka, watu wanarudi nyuma, mioyo inakuwa mizito, tutaanza tena kuulizwa kuhusu barabara hii Ambalo sio jambo ambalo tunataka kulirudia kama ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa ni ngumu hata kwenda kufanya mkutano Amani kwa sababu ya ubovu wa barabara hii. Na Mheshimiwa Waziri umefika, ni sehemu ambayo kwa sehemu zile korofi tulizonazo, mvua ikinyesha kweli kwa nusu saa, wa juu wa juu, wa chini wa chini. Kwa hivyo nikuombe tena utuangalie kwa jicho la huruma kwenye barabara hii na tujitahidi. Najua tuko kwenye nchi ambazo mahitaji ni mengi kulinganisha na uwezo wa kuyahudumia, lakini tujaribu kufanya hili ambalo tumeshalianza. Serikali haiwezi kuishia barabara kujenga barabara nusu kilomita 15 16 kati ya kilomita 38, na tuhakikishe kwamba wananchi wale wanapata matumaini. Tanga Pangani kule ishakaa vizuri, hili sio kubwa sana kwako kama lilivyo kwangu. Lakini mimi na Mheshimiwa Waziri wa Maji hapa tumekuwa tukijadili kuhusiana na barabara hii. Sikuwa na hizi taarifa za mwenyekiti ambazo anazo, pengine zilikuwa nyuma sana, lakini sijawahi kukutana nazo kwamba kuna mkandarasi alishapewa ile kazi. Ninachokumbuka ni kwamba miongoni mwa mazungumzo yetu mimi na Mheshimiwa Waziri wa Maji hapa ni kwamba tulikuwa tunaomba barabara hii iingizwe kwenye mpango, ikafanyiwe upembuzi yakinifu ili ije kwenye bajeti zinazofuata. Inapitika bado, lakini kwa tabu katika vipindi vingine, hasa vipindi vya mvua. Kwa hiyo tunaomba barabara hii iingizwe kwenye mpango ili huku mbele tunakokwenda tuwe na ujenzi wa barabara ile nayo uturahisishie. Huyu bwana anataka kuanzisha usafiri wa boti kutoka Zanzibar kwenda Pangani pale. Sasa ile barabara ikikamilika, kusema kweli itatuinua wote, hata watu wanaokwenda mikoa ya kaskazini mingine kama Kilimanjaro na Arusha wanaweza kuwa wanapitia pale pale. Itatusaidia sana. Tunaomba uiandike Mheshimiwa Waziri na iwepo kwenye mpango wako unaofuata. Na la mwisho ni barabara ambayo inaanzia Mbaramo pale Muheza, kuna sehemu inaitwa Mbaramo. Hiyo wilaya hiyo sehemu hiyo kata ndio Oysterbay yetu, ndio barabara nayo inapitika, lakini kukiwa na mvua pia inakuwa kuna tabu kidogo, lakini ni barabara inayounganisha kati ya wilaya na wilaya, na kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti ametangulia kusema, ikitengenezwa hii inaweza kurahisisha sana shughuli za usafiri na usafirishaji.